Nakuja nayo njia ya tao. Uko wapi? Oh, sawa sawa, napatania pale, usiendele mbali hivi. Sawa? Haya.
Unaenda town bro?
Nafika town.
Nafika town. Bro, unaweza nipea lift?
Ah, si baby lift.
Upeani lift.
Ndivyo.
Bro, sawa, uende vizuri.
Sawa.
Unataka ujue hizi vitu ni za dunia zenye unaendesha.
Ah.
Sisi watu wenye tunatembea kwa mguu, tutakuja Mungu atatubariki na gari siku moja.
Ah.
Atatubariki na gari siku moja. Wewe umekuwa hii industry kwa miaka ngapi? Hii industry umekuwa kwa miaka ngapi?
10 years.
10 years. Umejiuliza kwa nini hujanunua gari yako? Ni kuendesha magari za watu mpaka umenunua ingine mpya.
Sasa kijana.
Ile mzee ulianguka nayo imeharibika.
Ah, kijana. Kijana. Imekuwa matusi.
Si nakwambia ukweli.
Ah, kanyaga tu.
Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Hivi vitu nataka ujue, hivi vitu vitaishia hapa, tutaacha hapa duniani.
Najua tutawacha. Kama una pesa tena leo sipeani.
Wewe umejiuliza, umekaa kwa hii industry 10 years, hujainunua gari yako kwa sababu kunyima watu kulift.
Ah, hiyo inakuhusu nini kijana? Inakuhusu nini hiyo?
Ukienda town, wacha nikwambie Mungu ndiye analinda watu hapa kwa njia. Huwezi jua nini itahappen hapa kwa njia.
Ndio Mungu analinda watu kwa njia. Na hii matusi tunaongea yote. Wewe Mungu anakulinda.
Mimi Mungu nakuomba lift nipeleke town, wewe hutaki.
Kijana, kijana hauna akili.
Hii kukaa kwa gari hujainunua gari yako ujiajiri ni kwa sababu ya kunyimana lift.
Ah, kijana hauna akili. Ndajiajiri usijali. Usijali kijana.
Kunyimana lift ndio inakufanya hata usiendelee.
Oh, okay sawa. Umetosheka? Unaweza enda? Sio?
Bro, saizi unaniruka bana.
Unaweza enda, si ndio?
Unaniruka bana, huwezi nipea lift bro.
Sumana matusi.
Huwezi nipea lift bro.
Hapana, hiyo ndio matusi yako.
Sawa, enda poa, wewe enda poa bana.
Ningefikiria sawa.